Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wafuatiliaji wa historia hii ya Ahlul Haqi wal Istiqama, baada ya kuwa dola imebakia kuwa ni ya Amawiya, dola ya Bani Umayya ambayo imechukuliwa kwa nguvu, basi haikuwepo kazi iliyobaki isipokuwa ni kufanya kazi chini kwa chini kwa ajili ya kuirejesha haki katika nisabu yake. Lakini pia dola haikuwa mbali na jitihada hizi. Kwa hatua ya kwanza dola iliyofanya ilikuwa ni kuwachafua wote waliokuwa ni wapinzani wake. Kwa ikaanza kumchafua Ali ibn Abi Talib kwa kumwekea kila aina ya uzushi na uongo kwa mambo ambayo yaliyotokea. Kwa hiyo na ikawekwa katika mimbar, ikawa analaaniwa, ikawa anatukanwa na ikawa anatajwa mambo mbalimbali ambayo hayaendani na shakhsia ya Ali ibn Abi Talib. Lakini pia hawakusauliwa, hawakuwekwa mbali Ahlu Naharawani ambao walikuwa ndio ambao ni wasaidizi wa kweli wa al-Imamu Ali katika maidani ya vita kabla hajenda kuwavamia na kuwaua. Kwa hiyo na wao pia wakatuhumiwa kwa tuhuma mbalimbali, wakazushiwa mambo mbalimbali. Kwa hivyo si ajabu leo ukasikia katika vitabu vya tarehe watu wakikataa kwamba katika Ahlu Naharawani hakukuwa na masahaba, au wengine wakisema kwamba Ahlu Naharawani walikuwa ni mabedui wasiokuwa na ilmu, au wengine wakisema kwamba Ahlu Naharawani walikuwa wakiwaua watu katika baadhi ya watoto wa masahaba, au wakifanya vitendo ambavyo havilaiki na dini ya Kiislamu. Na yote hayo ni uongo na uzushi dhidi ya masahaba hawa wema waliotangulia mbele ya haki na ambao damu zao zimemwagwa kwa ajili ya kulisimamisha neno la Allah subhana jalla jalalu, ya kwamba waasi wanapoasi wapigwe mpaka warejee katika dola. Na si ajabu pia ukasikia leo katika vitabu kwamba Ahlu Naharawani ndiyo makhawariji. Yote haya ni miongoni mwa falsafa ya kuwaweka watu mbali na kundi hili la haki na kuwaweka watu mbali na haya ambayo walikuwa wameyasimamia katika mambo ya haki. Na anaweza akauliza mwenye kuuliza, lakini mbona baadaye wamepatikana watu wa kumtetea Ali na hakuna waliotokezea katika kuwatetea Ahlu Naharawani? Tunawaambia kwamba baadaye ilisimama Abbasia ambayo walikuja kwa msingi wa kutetea ukhalifa wa Ali, na lakini baadaye ikawa ni mashakil na matatizo. Lakini pia Ahlu Naharawani hawakufutika, bali walikuja wakahuika kutokana na jitihada kubwa alizozifanya al-Imam Abu Bilal Mirdasi ibn Hudairi At-Tamimi katika mji wa Basra, na ambayo ndio ilikuwa ni markazi baada ya kuuawa kwa Ahlu Nahrawan na wengi wao kukimbilia katika mji huo. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, hii haki ambayo walibeba Ahlu Nahrawan haikuwa ni kwamba imemalizika na kwisha kabisa. Wale wachache waliobaki waliirejesha kwa njia ya dawa na wakawaonyesha wale watu ambao walikuwa na fitra safi kwamba huu ndio Uislamu na hivi ndivyo anavyotaka Allah na hivi ndivyo alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndipo penye haki, na wengi wakawakubali na wengi wakawa nao pamoja mpaka pale dola dhalimu ya Bani Umayya ilipoingilia kati na kuanza kuwavunja tena watu hawa wa haki na kuwarejesha kule walipokuwa. Barakallahu fikum.